Ile ilikuwa ni 2016.
2016.
Kama iko ya.
Na filamu hii ilikuwa ya mwaka 2016?
Ndo mwaka huo, yani ndo ilikuwa imetoka.
Imetoka.
Lakini sisi tulikuwa tunafanya mazoezi kabla. Yani ina maana ni kabla ya hapo.
Okay.
Lakini yenyewe kutoka ndo ilikuwa miaka hiyo.
Na watu wangetaka kujua wewe ni mama au ni mke wa mtu au ni mama wa mtoto mmoja au wawili au bado kabisa uko single, bado watu tunahitajika kuangalia kama kuna macho anaweza kaangalia upande wa pili.
Na mimi ni mama na nina familia yangu. Yani wajue tu mimi ni mtu mwenye familia.
Oh, ni mama mwenye watoto na familia.
Yes.
Na ilikuwaje kwenye filamu hii ya Shumileta? Ilikuwaje kwanza watu hadi je, filamu hii kipindi ambapo ulipewa sini hizi kwa kuact ilikuwaje yani? Haikukupa shida kwanza mwanzoni kwa kuact hii movie?
Ilinipa shida mtaani, makazini, kila sehemu, lakini sasa ndo kazi.
Ilikuwa ni shida gani ambayo watu walikuwa wanaiongelea sana?
Sana sana watu kuniogopa tu, kukimbia. Naweza nikaenda sehemu kwa upendo, watu kila mtu anashika njia yake. Au kipindi hiko kwenye usafiri wa watu wengi. Yeah, kwa sababu ulikuwa hamna gari, hamna nini, lazima upande daladala.
Upande ile ambazo zinaitwa huku mayasi.
Kiingia hivi.
Okay.
Unakuta hata conductor mwenyewe saa nyingine afungui mlango. Unaenda sehemu labda unataka kununua kitu, mtu anakuachia biashara anakimbia. Kwa hiyo hiyo ilikuwa inanipa shida kidogo.
Na mpaka umezoea ile hali, watu wakaanza kuizoea, ilichukua muda gani?
Ilichukua miaka. Ilichukua miaka mingi tu. Mpaka baadaye watu ndo ile ilikuwa movie, yani it take time.
Tuzungumzie tu zaidi kwanza ile movie ya Shumileta. Hadi sasa hivi ilikuwa ni vipande vipi ambavyo wewe mwenyewe ukiviangalia unasema kweli hapo watu walikuwa na haki ya kuniogopa?
Kuna kile cha makaburini
kama kile pale
iko hapo, alafu kuna kile cha dereva taxi namtoa kama moyo hivi. Yeah, kile watu ndo walikuwa na yani hawataki hata kuona. Hata mimi nimecheza ile, ilinichukua muda, ilikuwa usiku, tulikuwa tunashoot makaburini. Kwa hiyo mtu baadaye unakuwa umechoka, lakini unatakiwa ufanye kitu kizuri ili watu wakifurahie. Kwa hiyo ile ndo ilikuwa sini ngumu sana. Na sometimes tuko makaburini umeme ukakatika.
Yaani kure naenda na mko kumakaburi.
Umeme ukakatika, baadaye umuoni kameramani, umuoni nani, yani vurugu tu.
Yaani mimi navuta picha kwanza, umeme unakatika, kure naenda alafu
Kwa sababu pale hamna socket. Kwa hiyo tulikuwa tunachukua umeme mbali, unapita hivi ile waya mpaka ufike kwenye makaburi ndo makamera yaanze. Sasa unakuta kule mtu labda kanyaga waya, na sisi tulikuwa tunashuti usiku.
Kuna siku nilipita pita kwenye mitandao nikawa nimemuona nani Saladin ambaye aliact movie ile ya Saladin. Akawa anazungumza kwamba yeye movie ile ilikuwa imemuaffect, ilifikia hata hatua kama roho zile za uchawi zilianza kumfuata. Je, wewe hizo roho hazikukufuata sana?
Hapana.
Au kukuwa na ataki yoyote ya kiroho? Au
Ni siku moja tu nilianguka, nilikuwa nimetoka kwenye shooting nafikiri tulikuwa tumemaliza. Niliingiwa kama na mashetani, lakini yani kama kitu kilinivaa.
Okay.
Kwa hiyo akanipeleka kwa shehe, sijui mashehe hao. Ndio akasema akakutana na upepo mbaya. Kwa hiyo wengi wakawa wanahisi ni ile ni ile movie, ehe, lakini sijapata matatizo yoyote sababu kila kitu si tunamtanguliza Mungu mbele.
Ni ile roho ndio
Hata hapo makaburini kabla tujaanza kushuti tunasali.
Jamani wewe makaburini mnasali kwanza afu ndo mna
Tunasali wote, makameramani, director, tunamuomba Mungu, tunajikabidhi mikononi mwa Mungu, alafu ndo tunashuti.
Watu walivyokuwa na kuogopa hapa, hata ulivyoanza kutengeneza familia, je, mwenza wako pale mwanzoni ambao ulikuwa naye kwa kipindi kile hakuwa anaona kweli kama unaweza ukaja ukamtoa moyo usiku?
Baba ex.
Ex wako ndo alikuwa anaona
Usiku alikuwa anaamka ananiangalia. Naambia wewe vipi? Ah, kuangalia tu. Uko sawa? Namwambia mimi niko sawa. Yaani alikuwa kuna muda halali. Anasema wewe usije ukanikaba wewe.
Na ilikuacha kutokea hilo kwa sababu kama mtu anakuwa hana imani, Sana sana kuwa na hofu inafikia hata hatua anachukua maamuzi.
Amna. Alinizoea tu baadaye.
Baadaye. Kuna watu wanaendelea kunifanyia surprise kutuma message. Anasema Sali Evelyne Chadora. Anasema mimi namfuata bien huyu dada, anaandika kwa Kifaransa, anajitahidi kusoma kwa Kiswahili ili uelewe.
Okay.
Anasema huyu dada kwa kipindi changu alinifanya nashindwa kulala na kuingia ndani, kuingia munyumba usiku. Lakini eski hivi sasa hivi hayo mambo kweli bado anayafanya?
Anamaanisha kuigiza.
Ne.
Yeah. Bado naigiza.
Lakini kuna kipindi ambapo movie zako zilikuwa hazina tena, hazisikiki tena. Watu wengine kama unajua, kama watu sisi kwa nyinyi ambao tulikuwa nawaonaga kwenye mtandao, ikifikia tu hatuwaoni tena, tunasema watu wengine wanasema yule mtu kashafarikigi, kashakufa, yule mtu haipoki tena. Je, ile situation ilitokea watu kusema kuwa haupo tena?
Sana sana huku Kongo ndo wananiulizaga, tulijua haupo umekufa. Lakini Tanzania wananiona. Na maana nilikuwa naendelea tu na shughuli zangu za kawaida na nilistop kama miaka 10 hivi kwenye mambo ya sanaa. Lakini sasa hivi nimerudi na tunakuja na Shumileta part 3 very soon.
Umeona utofauti ulioko wa filamu za kipindi kile cha kwenu cha mwaka 2006 ile ambao ulizungumzia na filamu za kipindi hiki?
Tofauti kubwa, sisi tulikuwa tunafanya kazi, tulikuwa turembi. Yaani sisi tulikuwa tunatumia sana, unajua sasa hivi wamerahisishiwa mambo mengi. Kipindi kile tulikuwa reality sana. Tofauti na sasa hivi. Yaani sasa hivi mtu unakaa tu hapo, kuna mambo hayo ya AI sijui nini. Zamani kulikuwa yani kama mtu unampiga basi unampiga
Series hizi mtu weko na maseri. Yaani ni filamu ya Kiswahili lakini ina episode.
Ehe, yeah. Kwa hiyo kuna tofauti kubwa sana.
Je, wale ambao walikuwa wana wale kwa wao ambao wanaotengeneza movie sasa hivi wameshawahi kuwatafuta nyinyi ambao mlitengeneza movie za kipindi kile kwa sababu ya kujitambua zaidi au kuendelesha vipaji vyenu?
Yeah.
Au ndo wale wale wa zamani wa kina Msabanzi ndo bado wanaendelea kuwafanyisha nyie kazi?
Yani vikundi vingine vimewahi kunitafuta, lakini kipindi kile nilikuwa sitaki. Nilikuwa tu yani nimeacha nikasema ngoja nifanye vitu vingine. Sasa messages zikawa nyingi, nikiingia Instagram, dada tumekumisi, tumemisi movie zako. Kwa hiyo director wangu akanitafuta. Akaniambia we need to kufanya kitu. Watu bado wanakuhitaji. Yeah, kwa
Na sasa hivi kwa kazi anasema Sadi Evelyne Chadora, baadhi ya watu ambao tumetumia makava wakawa wanatuma message zile maswali yao kwamba walitaka kujua kuhusu hizo swali. Anasema amjambo Evelyne Chadora, mimi nilikuwa na swali ambapo ngemuuliza dada Shumileta ili nielewe, eko na bwana na watoto wangapi?
Niko na bwana ndio. Na mtoto mmoja wa kike.
Anasema nilionaga hii movie zamani sana, lakini bado nikiona sasa hivi leo nakumbuka bile vyenye nilionaga kumbele masiku yenye ilipita. Je, huyu dada angali nafanya film mpaka hapa sasa, mbona tuzionaki?
Unajua ukiacha Shumileta nimefanya fanya movie nyingi kipindi hiko, lakini sema iliyokuwa inapendwa na kufuatiliwa ni Shumileta. Kuna Dangerous Girl, kuna Silent Killer.
Hiyo Dangerous sipo kama Shumileta pia?
Yeah, mambo ya chuo chuo hivi.
Ya kiuchawi wa kwenye chuo.
uchawi wa kwenye Nilitoaga kipindi hiko hiko nilivyotoa Shumileta.
Okay.
Kwa hiyo zipo nyingi, ila kwa sasa hivi ndo tuna project za kufanya hizo zingine.
Jambo Evelyne Chadora, Shumileta alikia kufanya nini ku Lubumbashi? Ubi alikia kufanya film na Mbuta?
Nilikuja kwa ajili ya miaka 40 alikuwa anasherehekea Mbuta Madieku Dieku. Na ni kama anniversary na pia Yes, ya Mbuta.
anniversary ya nani?
Kwa akanialika ndo nikaja, na pia tuna mpango wa kufanya movie Baada yeye ana kikundi chake.
na yeye mwenyewe. Mnafanya huku huku kwa kipindi hiki
tutafanya huku, tutafanya na Tanzania.
Okay.
Anasema jambo Evelyne Chadora, anaitwa Yannick John, anasema namifata bien, anapatikana Ewa Bora. Salut Evelyne Chadora, c'est Charles. Anasema namifata bien. Salut Evelyne Chadora. Anasema anaitwa Merci, napatikana Kamalondo. Salut Evelyne Chadora, c'est John Kasim. Anasema anapatikana quelque part. Salut Evelyne Chadora, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Anasema anaitwa Hadija, anasema anapatikana Kasapa, anatufuata vizuri sana. Bonsoir Evelyne Chadora, bon weekend kwa Shumileta. Eske ni bya kweli alikuwa anakureka nyama za batu?
Sio kweli, kwa naigiza tu.
Sasa ile kwanza ilikuwa nini ile ambayo ilikuwa inafanyika kama nyama yani?
Ni mambo ya makeup tu yani, hayo ni mambo ya ufundi nyuma ya kamera. Ni makeup.
Makeup yani ni kama ni kinguo nguo au ni kinyama tu hata kia mbuzi hata cha ng'ombe.
Ni nyama, ni nyama.
kama ya Ng'ombe au ya mtu.
Yeah, no, sio ya mtu. Ni nyama inakuwa tu imewekwa nani, kwa sababu huwezi kula kitu ambacho kitakuwa affect baadaye.
Okay. Naomba tuangalie clip ya kufuatia ambayo ni ya dereva ambayo tukiachana hii hapa ya makaburini ambayo tunaiona, kuna clip nyingine kabisa kule mwishoni, afu tutarejea tena kwa sababu ya kuendelesha na maswali.
Mpaka asubuhi au?
Sio mpaka asubuhi. First time tu.
Utanipa 25 kwa kondom.
Nitakupa dia. Kuna lingine?
Ziko wapi?
Kondom zipo ndani ya gari sio?
Kachukue.
Ama tatizo.
Na hizo baadhi ya sini ambazo sana.
Si mpaka asubuhi. First time tu.
Utanipa 25 kwa kondo.
Nitakupa dia.
Ngumu zaidi ile ya makaburini, ile ya kutuburi, ile mnaitaka Kiswahili kingine, ile maparti ya patuburi ile, anasema watu walikuwa wanaona ile ilikuwa ni moyo ulikuwa umetoa kweli au ilikuwa ni nyama nyama tu ambayo ilitengenezwa kama moyo, kama roho. Ile ilikuwa ni roho ya mtu ulitosha ubi, ilikuwa ni nyama tu yenyewe balitengeneza ikuwe sa roho.
Hapana, ile ilikuwa sio, sijamtoa moyo, ila ni vimetengenezwa kwa ajili tu ya kuleta uhalisia.
Okay. Na vipi kuhusu wazazi nyumbani na kipindi hiko ambapo ya movie? Maana nikiangalia hapo ulikuwa bado binti sana.
Mdogo, yeah.
Ulikuwa mdogo hapo, ulikuwa mwembamba sana. Sio misi sana kama mimi, lakini bado ulikuwa mwembamba sana kuliko hapa. Vipi wao kipindi ambapo familia na ndugu ambao walikuwa karibu walivyoona movie hii, vipi walikuwa wanaizungumzia kama familia nyumbani?
Yani walikuwa wanaogopa. Sasa mama yangu tukikaa hivi sebleni unakuta wanakuama, yani kwenye kochi wanakaa wawili wawili, unajikuta kwenye kochi umekaa peke yako. Kwa hiyo wanaangalia TV afu wananiangalia na mimi. Kwa hiyo mimi nanyanyuka na waacha. Yani kwa sababu hata tulipotoka kushuti asubuhi, narudi nyumbani mikono ina damu, si unajua zinakuwa bado hazijakauka. Mama akaanza, "Umefanya nini mwanangu?" Anamuuliza director, akamwambia hamna, alikuwa anashuti, mbona damu? Yani alistuka. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo ndio vilikuwa vinatokea, lakini baadaye wakaja wakaelewa.
Vipi vilikuwa vinakuathiri sana watu kukubazi, kuanza kukutenga, kukuweka pembeni kwa sababu ya hii filamu?
Hapana, yani mimi nilikuwa tu na enjoy kwanza, wanavyoniogopa mimi na enjoy. Nilikuwa na enjoy, alafu pia nilikuwa nafurahi, naona kwamba ujumbe umefika.
Umefika.
Yes, kwa sababu ukifanya kitu alafu watu hawastuki, inakuwa hamna kitu ulichokifanya.
Vipi filamu hii ilikuingizia kipato chochote au ilikuingizia vitu gani ambavyo hukuvitegemea hadi sasa hivi?
Kwenye kipato hapana. Kwa kipindi hiko filamu zilikuwa hazilipi, ila nilikuwa napata hela nje ya
Lakini ambazo zinapitia kwenye hii filamu, ambapo wao wanaokupa wanakujua kupitia filamu hii.
kwenye filamu Yes, labda mtu kakuona kwenye filamu ana issue yake, ananiita, labda anaenda kufanya kazi, tangazo nini, lakini sio kwa sababu kipindi kile tulikuwa tunasimamiwa na Wahindi. Yeah, yani sisi tunauza kazi kwa Wahindi.
Wao ndo
Wahindi ndio wanatupa sisi hela, afu tuko kikundi tuanze kugawana. Yani ilikuwa sometime hata tunashuti tunajichangisha wenyewe, yani tunajichangisha hivi mradi tu kazi iwe nzuri, huyu katoa 10,000, huyu katoa hiki. Kwa hiyo tukishamaliza tunaipeleka, sio mimi yani ni director, lakini sisi tulikuwa tunafanya kazi yani hata usipolipwa basi Umeelewa?
bora tu ujulikane.
Lakini kuanzia part 2 nilianza kuona hela. Yes, kwa sababu Wahindi tayari walishajua inawaingizia hela, wakataka part 2. Kwa hiyo pale pale na mimi ndo nikaambia bila kiasi hiki sifanyi. Na watu wanawasumbua.
Na hii vipi Part 3 hii hapa ambayo mmeitoa nayo pia ilisapotiwa na Wahindi?
Hii tuko wenyewe. Hapana, hii tunafanya wenyewe, mimi na director wangu.
Okay.
Yes.
Na vipi mlipata baadhi ya watu ambao wale wale mlio act nao kipindi kile Ambao wapo kabisa, ambao wanafanya?
Wote wapo. Maki, mganga yule, wale dada zangu wote wapo.
Nani yule Odama?
Odama Montes.
Jennifer.
Yeah, wote
wapo. Anasema mjambo Evelyne Chadora, tunawafuata bien. Anasema anaitwa Beni, anasema ananifuata vizuri sana. Anasema Salia Evelyne Chadora ni Peter, anasema ananifuata, anapatikana Centreville. Anasema huyu dada Mungu amsamee, alinifanya nashindwa kulala na kuingia ndani usiku. Anasema mjambo, nawafuata mzuri sana. Anaitwa Alin, anasema anapatikana Karavia, anatufuata vizuri sana, anasema anakusalimia.
Asante.
Kwenye ishu ya majakujaku, kabla hujatoka hapa, na watu labda wangetaka kujua ilikuwa ni ishu ambayo alikuleta yeye peke yake kwa sababu ya kuact au ulikuwa tu ni mwaliko rasmi kwenye sherehe yake ya kusherehekea miaka 40?
Ni kwa ajili ya mwaliko, kwa sababu ni mtu ambaye najuana naye muda mrefu, ni baba yangu. Yeah.
Ni mwaliko, alipenda nisherehekee naye kwenye siku yake hiyo muhimu.
Na baada ya hapo ndio umeona kwamba kuna kazi ambayo mnaweza mkafanya naye au?
Na tuliongea tokea Tanzania kwamba baada ya event kama kuna kazi tunaweza kufanya tutafanya.
Kuna mtu hapa naomba kama ungetoa miwani akuone vizuri.
Okay.
Eti hajaamini kwa sababu umebadilika sana, umekuwa mnene. Yes.
Mimi hapa.
Hivi ilitokeaje mpaka ukanenepa sana?
Maumbile tu. Mimi ni mnene tokea mdogo. Alafu nikakua nikawa mwembamba, sasa hivi sasa umekuja mwingi wangu.
Aha, ndio umekuwa mnene zaidi.
Yeah.
Na
pia unajua tuna wanawake tukikua tuna
hiyo mic jamani.
Vitendo. Yeah, kila mtu anakuwa na mwili wake, huwezi kubaki. Yani hata hao walioniangalia walikuwa wadogo, wengine walikuwa wembamba, hawako hivyo hivyo, wamebadilika.
Hebu naona nani Moses, naomba uje hapa ili tumzoom aonekane vizuri kwa wale ambao walitaka kumuona. Vipi kwa ambavyo sasa hivi umekuwa na ukaribu na baadhi ya Wakongo wengi kuliko zamani? Sasa hivi umekuwa na ukaribu sana na Wakongo wengi.
Yes.
Imekuwa nini ambacho kilikupush au wao ndo walikuwa karibu ndo na wewe ukaona kwamba mtu aliye karibu na wewe lazima na wewe uwe karibu naye?
Yeah, anayenifuata mimi namfuata. Anayenipenda nampenda. Kwa hiyo wengi wakija wananitafuta kutokana na hiyo movie, lakini tunaomba tukuone, tupige picha. Wengine wanakuja ya Tanzania wanapiga picha kwa hela. Naomba tukupe hela tupige picha. Nawaelekeza nilipo, tunapiga picha, basi wananipa hela, wanaondoka, wanafurahi.
Jamani, kwa hiyo mtu akitaka kupiga tu picha anakuambia lazima atoe hela.
Sio lazima, ila wao wenyewe tu wanajisikia.
Kwa hiyo ilikuwaje?
Wanaona kama wananisumbua.
Sasa vipi ulivyokutana na baadhi ya watu mkiwemo Madiakudiaku, Makarios pia ambao tumeona mara nyingi viklipu vyake vinaendea kwenye mtandao ukiwa upo naye. Mlikutanaje labda?
Madiakudiaku nilikuja mara ya kwanza kabisa. Kipindi hiko niko kadogodogo.
Kibaba baba.
Tulikujaga pia, kulikuwa na kazi yao tukafanya, lakini kwa bahati mbaya wao wenyewe ndo wanajua haikutoka. Kwa hiyo ni mtu ambaye nafahamiana naye.
Makarios?
Makarios nilikutana naye Tanzania pia, alikuja akanitafuta, tukaonana, tukafanya na alinilipa pia, kila kitu ninachofanya ananilipa. Kwa hiyo yani ni hivyo yote kutokana na hiyo Shumileta.
Okay.
Madiakudiaku nimejuana naye kupitia Shumileta, ndio maana wakaniita huko.
Ndio.
Makarios naye kupitia hiyo movie yangu.
Mimi nashukuru, labda ningekuwa sina mengi zaidi ya kuzungumza, labda wewe ungekuwa na kingine ambacho ungetaka Wakongo wakijue ambacho hawakijui.
Kitu gani? Hao wanajua vyote hao. Kuna vingine hata mimi sivijui wananiambiaga.
Ila wao watajua.
Mimi nashukuru tu kwa sababu Wakongo wana upendo sana na mimi. Yaani wananipenda mpaka najua. Kwa hiyo na mimi nawapenda sana, yani sana. Yani ni kama my second home. Ukiacha Tanzania basi huku niko Mkongo, huku Tanzania.
Ndo uhamie sasa ndugu yangu.
Nitahamia kabisa.
Ndo uhamie sasa.
Ngoja nikaongee na mume wangu, namwambia bwana mimi naenda kuhamia Kongo.
Asante sana, tunakukaribisha tena hata mkitoa part 3 ya nani ya Shumileta Tunakaribisha, mnaweza mkaleta pia kwenye redio, mkurugenzi wetu hata ana shida atawapokea vizuri.
Tutakuja. Sisi tutakuja, tutafanya uzinduzi Kongo.
Ah, okay.
Tutaanzia Kongo nafikiri. Alafu tutafanya na Tanzania.
Na sehemu nyingine. Na mnatarajia kuifanya labda mwezi gani?
Oh, mwezi wa 9 nafikiri, Wa 9 eh.
Mwezi wa 9. Mwishoni kabisa kuelekea 10.
Kwa sababu sasa hivi ni kama kuna mambo ya masoko haya iko tayari mikononi, lakini kuna watu wanaitaka kununua na sisi tunataka kutoa, kwa hiyo tuko kwenye kwa kama tutatoa wenyewe lazima tuje Kongo tuilete.
Asante sana.